Mtoto huyu ana miaka 17, lakini amebakiza miezi miwili tu kufanya mtihani wa kidato cha 4, ambapo pengine anaweza kawa mwanasheria huko mbele, pengine anaweza kawa kiongozi huko mbele, lakini kwa namna moja au nyingine anakwenda kupoteza ndoto yake kwa kwenda kupokea king'ombe kama kile pale. Kwa kweli ni jambo ambalo mimi binafsi jeshi la polisi na viongozi wa kijiji kile na wazazi kwa ujumla wake na wale wasamaria wema waliotoa taarifa, kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini jambo lingine nikiwa ndani pale nilimuuliza Angaza kwamba anapenda shule, akasema hapendi shule. Lakini nashukuru kuna watu wamemfanyia counseling hapa, amesema anapenda shule, anatamani kurudi shule hata kesho. Sasa ushauri wangu ni kwamba afisa ustawi wa jamii pamoja na dawati la jinsia la jeshi la polisi muendelee kumfanyia vipimo ili kama kutakuwa na changamoto yoyote, kwa sababu ni kweli kuna mazingira kama hayo ya kuingiliwa. Maanake kwamba kwanza hapo kuna kesi ya ubakaji, lazima mfahamu. Lakini pia hapo pia kuna unyanyasaji wa kijinsia. Kesi ziko nyingi tu, vitu viko vingi hapo. Lakini pia hawa wazazi mwenzao na hawa wameenda kumtolea mahali mtoto ambaye wao wenyewe watoto wao sidhani kama wamewezeshwa kwenye umri huo. Kwa hiyo maana yake na wao pia wachukuliwa hatua kama wahalifu wengine ambao ni hawa washenga. Kwa hiyo washenga watachukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia huyu anaitwa Chande Juma Mwaigaga. Chande Juma Mwaigaga atafutwe, kuanzia mtendaji wa kata na viongozi wengine wote. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano, kushirikiana na jeshi la polisi. Na hicho ndicho tunachokihitaji, kwamba viongozi lazima wawe na ile hali ya ubunifu wa kushughulika na matatizo kwenye maeneo wanayoyasimamia. Kwa hiyo mtendaji wa kata wa Satilia, wa kijiji na viongozi wote katika kijiji kile na kata ile, kwa kweli tunawashukuru na tunawapongezeni sana.
Yani, kwa hiyo Juma akaja kuniomba, bwana, mtoto wangu ameoa, naomba kesho nilicho nacho ukanipelekea alikooa. Mimi nikakubali. Kwa hiyo asubuhi nikawahi pale, akanikabidhi ng'ombe, mbuzi, blanketi hizi mimi sikuziona. Mimi nikakuta pale wanakaa wanakawia kawia, nikawaambia, nikamwambia hata yeye mwenyewe kwamba mimi mtanikuta mbele. Kwa hiyo huyu hizi pesa alikuja nazo huyu. Kwa hiyo kweli hapo mbele wakanikuta, tukaongozana mpaka kwa yule nani Mwangwale. Kwa hiyo tukamkosa pale nyumbani kwake. Mtoto wake akasema, baba lazima yuko kibandani juu pale. Mimi na huyu tukaenda kumfuata, tukamkuta. Mimi nikamwambia, bwana, na shida na wewe. Akasema ha, akasema ndio. Sasa ongea. Nikasema hapana, natakiwa tuongee nyumbani, sio hapa. Akasema karibu. Kweli pale tukaongozana naye mpaka nyumbani kwake. Akasema karibu. Kule huyu ndiye akanipa 110,000, mimi nikatoa mezani. Akasema za nini? Akasema bwana Juma Mwaigaga amenituma eti amechukua mtoto wako hapa. Akasema ha. Akasema ndio. Akasema mbona niko peke yangu, ngoja nitafute mama. Tumekaa pale, tukakuta askari ndio wanakuja. Akatangulia yeye. Akasema jamani, mmekaa peke yenu, mmekaa kidogo. Akasema hapana. Baadaye tukakuta maaskari wanaingia. Anasema kama na simu lete, simu lete, lete. Huyu alikuwa ana simu, mimi niko nayo. Huyu alikuwa nje. Mimi na huyu wakatukamatia ndani pale.
Wakati wametukamata tunaondoka, hawa ndio wakajitokeza nao wakawakamata mpaka ofisini.
Wewe uliuliza huyu mtoto ana miaka mingapi?
Asikuuliza.
Mimi nikuulize sasa, wewe unaenda kuozeshwa na ulivyomwona umri wa huyo mtoto, hali yake ulivyoiona alivyo na mwili mdogo, kweli wakuolewa?
Ila hapo sababu aliyekuja kuniomba ni mzazi mwenzangu. Sasa mimi sikumuuliza kwamba huyo mtoto bwana na umri wa miaka mingapi.
Hata taarifa mimi sikuwa nazo kama ni mwanafunzi, maana mimi nakaa Itizi, nimeolewa. Walinipigia simu Jumatano asubuhi wakasema uje nyumbani, mdogo wako ameoa mwanamke, tukawatume. Ndio nikaenda nyumbani jioni hiyo saa 12, afu Alhamisi ndio walitutuma, tukafika pale na huyo Angaza hatukuwakuta wazazi wake pale, ndo tukakaa na Angaza, tukakuta wanakuja kutukamata wakatupeleka ofisini George.
Tulikutana na blaza sokoni, akasema bwana, kesho mje mwende na huyu hapa mzee wangu. Akasema bwana, mpeleke mali msaidiane kuswaga njiani. Sasa sisi hatukujua kwamba ni mwanafunzi, tukasema labda ni raia tu. Ndio nikawahi asubuhi saa 1 nikamkuta kafungulia, tukaanza kupandisha nazo. Kufika kule nikakuta anasema huyu mtoto ni mwanafunzi. Huyo mtendaji wa kule Georgia akasema huyu nani ni mwanafunzi. Akasema hao kwanza wapo chini ya ulinzi. Huyu mtoto kutoka muda amekimbia shuleni hayupo, kumbe ameolewa. Kawa tunakamatwa, ndio tukawa tunashuka huku Mbalizi. Mwisho hapo. Na mimi ni sawa sawa ni.